Kiswahili chetu pia ni fursa, kazitafute hizo fursa za kufundisha Kiswahili huko Austria unakokwenda, za kupeleka wakalimani, ziko nyingi tu, hata za kuuza vitabu vya Kiswahili, lakini pia nafasi za masomo kwa ajili ya vijana wa Kitanzania, wa kike kwa wa kiume, na hasa katika fani ambazo ni za kipaumbele kwetu au ni fani ambazo zinahitaji utaalamu bobezi, specialized skills, Watanzania walioko kule Austria kawe kiunganishi chao. Na mimi ninachoamini ni kwamba diaspora ya Tanzania popote ilipo wanayo nafasi kubwa ya kuchangia katika maendeleo ya taifa lao. Hata kama waliondoka zamani, lakini damu nzito, patia nafasi ukawa kiunganishi, wakiweza kuja kuwekeza huku, hata kusomesha ndugu zao ni uwekezaji mzuri tu. Wanaoweza kuwekeza sasa kwa maana ya kujenga shule, kujenga zahanati, hospitali, sijui utaalamu wao katika utaalamu mbalimbali, kama ni wahandisi, kama ni madaktari, na hakika kabisa wanaweza wakaona namna ya kusaidia nyumbani kwao.
Niseme tu nitakwenda kutumia uwezo ule Mungu alionipa na alionijalia kufanya kazi hii ambayo ni adimu, nimepewa na Mheshimiwa Rais kwa kushauriana na wewe. Na yote uliyoyasema nitayazingatia, kuanzia kuijua nchi na vipaumbele vyake, nini tunachokihitaji sasa hivi, lakini kuendelea kusimamia kukuza mahusiano na nchi ninayokwenda, lakini na nchi nyingine, kwa sababu Mheshimiwa Makamu wa Rais, pale ninapokwenda pia kuna headquarters za Umoja wa Mataifa.
Ndio.
Katika headquarters 4 duniani za Umoja wa Mataifa, moja ni UNOF, United Nations Offices in Vienna, ambayo ina mashirika makubwa tu na mashirika 8 pale, lakini na mengine madogo.
Ndio.
Hilo pia ni jukumu ambalo wizarani nimeambiwa nitalisimamia.